Karibu tena kwa mara nyingine, ni kipindi chetu pendwa Nijulishe Elimu kwa Jamii, na hii ni episode ya pili. Na leo nataka kuongea na wewe kuhusu umuhimu wa kuweka kumbukumbu zako za mauzo. Kama mfanyabiashara, ni muhimu sana kutunza kumbukumbu za mauzo yako, za biashara yako kiujumla, kwa sababu pale ambapo utahitaji sheria ikutetee au utafuata sheria inavyotaka, watahitaji uthibitisho kupitia nyaraka ambazo unazo. Kwa hiyo ni muhimu sana. Nitakupa mfano kwa nini ni muhimu. Kipindi kilichopita niliongelea kuhusu presumptive taxpayer na niliongelea yule ambaye mauzo yake ndani ya mwaka mzima hayafiki milioni 4. Lakini hebu tumwangalie huyu ambaye sasa mauzo yake yamefika milioni 4. Kuna utofauti sana katika rate ambayo unatakiwa ulipe kwenye kodi unapokuwa ukitunza kumbukumbu na usipotunza kumbukumbu. Kwa mfano, presumptive taxpayer ambaye anapata mauzo, anafanya mauzo zaidi ya milioni 4 lakini mpaka milioni 7. Flat rate huwa ni 100,000. Na kama wewe ushawahi kuwa katika hilo kundi unajua kabisa kwamba huwa ni 100,000, tunalipa 100,000. Lakini ninakwambia kwamba ukiwa umetunza kumbukumbu na unaitambua sheria inavyotaka, mtu ambaye anatunza kumbukumbu ambaye amewekwa katika kundi la presumptive taxpayer anatakiwa kulipa 3% tu ya kiwango ambacho kimezidi kwenye ile milioni 4. Sasa kama unafanya biashara umekadiriwa kwamba ni milioni 4 na 500,000 au ni milioni 5, basi inamaanisha ile 500,000 au milioni 1 ambayo imezidi kwenye milioni 4, 3% yake tu ndio unatakiwa ulipe. Unaona kuna utofauti mkubwa sana. Lakini hata ukiangalia presumptive taxpayer ambaye yeye mauzo yake yanaanza kuanzia milioni 7 mpaka milioni 11. Kwa ambaye hatunzi kumbukumbu anatakiwa alipe 250,000. Lakini kwa kutunza kumbukumbu tu wewe unatakiwa ulipe 90,000, lakini pia ulipe 3% tu ya kiwango ambacho kimezidi kwenye ile milioni 7 mpaka milioni 11. Ukiangalia hapo unaweza kujikuta ni gharama kubwa sana ambayo unaisave kwa kuweka tu kumbukumbu. Huu ni mfano ambao nimeongelea kupitia presumptive taxpayer. Lakini katika kila kitu, hata katika ujenzi unapokuja kuuza, kodi ambayo unatakiwa ulipe, kama ni mtu ambaye unatunza kumbukumbu zako, unaweza kupunguza sana gharama zako. Kwa hiyo leo niko hapa kukuambia, jitahidi sana kutunza kumbukumbu zako. Kama wewe ni mfanyabiashara ambaye pengine unalipa kwa simu, tafuta line ambayo line hiyo ni ya biashara peke yake, ambayo utatumiwa pesa kwenye hiyo line peke yake. Utakapohitajika kutoa kumbukumbu, inamaanisha ukienda ukaprint mauzo na pesa ambazo zinaingia kupitia hiyo line, inaweza kuwa ushahidi wa mauzo yako. Lakini kama ni risiti, kama ni kitu chochote, zitunze kwa umakini. Tengeneza faili lako. Unaweza kuziscan pia. Siku hizi tuna mitandao, unaweza kuitunza. Jitahidi sana kutunza takwimu zako. Jitahidi sana kutunza nakala zako. Jitahidi sana kutunza kumbukumbu zako. Hiyo itakusaidia sana. Karibu tena ujiunge na mimi katika kipindi hiki. Majina yangu ni Witness Makelemo na mimi ni mtaalam katika uhasibu lakini na kodi. Kila mara nitakuwa nikija hapa kukukumbusha, kuongea na wewe, utajifunza mengi. Usipitwe, nifuatilie, ni follow kwenye akaunti zangu zote, nafahamika kama CEO Witness. Nitakuwa hapa kukueleza mengi ambayo yatakusaidia katika safari yako ya biashara. Karibu tujiunge pamoja. Asante.